Vile vile al-Imamu Shaukani katika maimamu pia walolemea katika baadhi ya afkari zao pia hawakusalimika na wao. Leo kwa tungwa kitabu Madhhabu al-Imam Shaukani fil Aqida, madhehebu ya Imam Shaukani katika aqida, kwa tunga kitabu Al-Mufassiruna baina at-ta'wili wal-ithbati fi ayati sifati. Sasa maulama wote hawa hawakusalimika na wao, mpaka mufassirin pia wameingiliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya ta'wil katika ayati sifat, na wao hawataki ta'wil, tayari ni mushrikina, tayari washafanya makosa katika tauhidi, kwa hivyo hao ni makafiri, hao ni hivi. Sasa ikiwa tutawakosoa ulamaul umma wote hawa, nani ndio yuko sawa? Wewe ulokuja juzi. Leo kwa tunga kitabu Juhudu Ulama al-Hanafiyati liibtali aqaid al-Quburiyya, kitabu hichi cha Shamsuddin al-Afghani, juhudi za maulama wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa katika kubatilisha ikadi ya itikad ama akida za wenye za kuburia. Kwa itikadi yao wasema wenye kuabudu makaburi, lakini hakuna mwenye kuabudu makaburi. Asema katika safha ya 419 mujallad wa kwanza, yasikize maneno kwa uzuri. Inna kathiran bal akthar man yantamuna ila almadhahib alarba'ati min alhanafiyati walmalikiyati washafi'iyati walhanabilati quburiyya. Inna kathira, hakika wengi, bal akthar, bali wengi zaidi, man yantamuna, kwa wale ambao kwamba wanajinasibisha ila almadhahib alarba, wenye kufata yale madhehebu manne, min alhanafiyya, madhehebu ya Imam Abu Hanifa, walmalikiyya, na madhehebu ya Imam Malik, washafi'iyya, na madhehebu ya Imam Shafi, walhanabila, na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Wote wengi ambao kwamba wanafata haya madhahib, kuburia ni watu wenye kuabudu makaburi. Twenda wapi? Hii tayari kwa kauli hii ni kusema ulamaul umma wote ni kuburia. Wengi katika maulama wa madhehebu hizi nne za Ahlu Sunna wal Jamaa ni kuburia, wanaabudu makaburi. Huwa wamekusudia nini? Kwa hivyo tutanabahi, tuzinduke, tuangalie tuelekezwa wapi. Nimependa tu kuashiria masala kama haya, tujue fitna yatoka wapi, tujue chumbuko la afkar kama hizi latoka wapi, ili tujitanabahishe nazo. Ndugu wapenzi wa Islam, nini maana ya ittikhadhu alquburi masajid? Katika ahadith tuona Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, la'ana Allahu alyahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi na Manaswara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Hii ibara ndio haijafahamika mpaka sasa. Leo atoka mtu atuambia ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, walijenga misikiti katika makaburi ya manabii wao. Je, ndio maana ya hadithi? Turudi kwa maulama tuangalie wametuambia nini kuhusu hadithi kama hii. Kwanza tunataka tubakie katika lugha. Ittakhadhu, hii ittakhadha ni fi'l mutaaddi, yataadda ila maf'ulin wahid, na mara nyingine yataadda ila maf'ulaini. Yataadda ila maf'ulin wahid hutaka maf'uli moja mara nyingine, na mara nyingine hutaka maf'uli mbili. Kutaka maf'uli moja ni kama kusema ittakhadtu sayyara, nimenunua sayara, nimechukua gari, nimenunua gari, ama natumia gari. Na mara nyingine inataka maf'uli mbili, kama katika aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahim Ndiyo kipenzi chake. Sasa ittakhadha imekuja baada yake mafuuli mbili, Ibrahima na Khalila. Sasa katika ibara kama hii, katika hadithi kama hii, kuna mafuuli ngapi? Atuambia ittakhadhu qubura anbiyaihim. Qubura hii ni mafuuli ya kwanza, wamefanya makaburi ya manabii wao. Masajida ni mafuuli ya pili. Ina maana maneno yametimia katika hadithi hii, hakuna jambo lingine la kuongeza. Leo anakuja watu wanaongeza, wasema kuna maana ya zaidi hapa, nayo ni kujenga katika makaburi. Hakuna maana kama hiyo. Ittakhadhu, wamefanya kubura anbiyaihim, yale makaburi ya manabii wao, masajida ndiyo sehemu ya kusujudu. Ndio maana ya hadithi. Yale makaburi walikuwa wakiyasujudia, wakisujudu juu yake. Ndivyo walivyokuwa wakifanya wale alyahuda wanasara. Masajid ni jamaa ya masjid, na masjid ni ismu makanin, ni jina la sehemu. Sehemu ambayo kwamba wewe unasujudu ndiyo yaitwa masjid. Kwa hivyo ittakhadhu qubura anbiyaihim, walifanya yale makaburi ya manabii wao masajid ni sehemu ya kusujudu. Ndio maana ya kilugha. Na tukirudi kwa maulama wa usul, masjid yaweza kutumika ule msikiti tunaouona, lakini ni maana ya majazi. Kwa nini yatumika kuitwa masjid? Kwa sababu watu waenda pale waswali ndani yake, wasujudu ndani yake, ndio ikaitwa masjid. Hii ni maana majazi. Ama maana hakiki ya masjid ni sehemu ya kusujudu. Sasa masala yanakuja hapa, inapokusanyika maana hakiki na maana majazi katika neno moja, yatangulizwa ipi? Ama huchukuliwa zote mbili? Maulama wengi wa usul fiqh wanasema yatangulizwa maana ya hakiki, majazi inawachwa kando. Kwa hivyo maana hakiki hapa ni makanu sujudi, sehemu ya kusujudu. Ama wale ambao kwamba wamesema neno likikusanya maana hakiki na maana majazi yaweza kuchukulika yote maana mbili, ni baadhi chache katika maulama wa usul. Na pia kwa kauli hiyo kuna sharti, wakati wa kuchukua maana zote mbili lazima iwe ni katika nafyi, si katika ithbat. Vipi? Leo ukisema ma raaitu asadan, sikuona simba. Simba inavyotalikiwa katika hakika ni yule mnyama anayejulikana, lakini katika majazi inakusudiwa mtu shujaa. Sasa ukisema sijaona simba, yaweza kukusanyika zote mbili, yani sijaona simba yule mnyama, wala sijaona mtu shujaa. Lakini unapoleta katika ithbat, unaposema raaitu asadan, nimemuona simba, haiwezi kumaanisha umemuona simba yule mnyama na umemuona mtu shujaa. La, lazima itakuwa ni mmoja. Na ikiwa anayekusudiwa ni mmoja, basi tutaangalia ikiwa kuna jambo lolote, kuna karina ya kujulisha kuwa anayekusudiwa ni mtu shujaa, basi tutaipeleka katika majazi. Lakini ikiwa hakuna karina, moja kwa moja inakuwa inakusudiwa ni simba hakiki. Raaitu asadan inakuwa maana yake nimemwona simba. Na hapa katika hadithi haikuja kwa maana ya nafi, imekuja kwa maana ithbat. Ittakhadhu, hakusema lam yattakhidhu, angesema lam ingekuwa ni nafi, lakini imekuja kwa ithbat. Na maadamu imekuja kwa ithbat, lazima kupatikane maana moja, na kupatikana maana moja hatuwezi kuchukua majazi tukawacha hakika, kama wanavyosema ulama ul-usul, inatangulizwa hakika, inawachwa majazi kando. Kwa hivyo masajid iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama ni maudhi'u sujudi, sehemu ya kusujudu. Kwa hivyo wale mushirikina, yale makaburi ya manabii yao walikuwa wakiyafanya ndio sehemu ya kusujudu, wakija wakisujudu juu ya lile kaburi, ndo alokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ndio mafhumu ya ulama. Tukirudi Katika aqwali za maulama tumuona al-Imam al-Allama Ali al-Qari katika kitabu chake cha kusherehesha al-Mishka asema walmuttakhidhina alaiha almasajid, kusherehesha hadithi ya Mtume, wenye kufanya kuchukua, yani kusujudu juu ya makaburi ya Mtume, ya mitume. Qala, asema al-Imam Ali al-Qari, wa qaid alaiha, na hii qaid iliyoko katika hii hadithi alaiha, neno alaiha, walmuttakhidhina alaiha, juu yake inaonesha yufidu anna ittikhadha almasajida bijambiha la ba'sa bihi. Angalia maneno ya ulama. Ali al-Qari asema kupatikana neno alaiha katika hii hadithi inaonesha kuwa kujenga pambizoni mwa kaburi ama kusujudu pambizoni mwa kaburi haina maana ya hii. Yufidu anna ittikhadha almasajidi bijambiha la ba'sa bihi, kusujudu pambizoni, jamb, sio juu ya kaburi, kando kando, huku ukasema utaswali pale kuna kaburi la nabii, imefika wakati wa swala wataka kuswali pale, haina maana kuwa haifai kuswali pale kando kando mwa kaburi la nabii. Na tunaona katika msikiti wa Madina, katika Ar-Rawdha kuna janib upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa kulia baina ya kaburi la Mtume na mimbari yake kuna ile raudha, ni kaburi na ni karibu na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata mwanachuoni yoyote hata mmoja alosema haifai kuswali pale. Ukiangalia upande wa kushoto, ingawa kuna ukuta, lakini mbele kule ukuta umeingia ndani hivi, alafu ukanyosha moja kwa moja, kuna watu wanaswali kule. Ukiangalia utapata imeelekeana na kaburi, ni jambil kabr, na hakuna mwanachuoni yoyote ambaye kwamba amesema haifai kuswali pale. Vile vile katika msikiti huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa upande wa nyuma ni sehemu ya kuswali wanawake, na wanawake waswali, na hakuna alosema haifai. Hii ndio mafuhumu ya ulama. Kwa hivyo kupatikana ile kaidi ya alaiha kuwa ilokatazwa ni kulisujudia lile kaburi lenyewe, lakini pambizoni mwa kaburi sio kuwa haifai, haina neno, waweza kuswali hapo. Al-Imam Abdul Barr Al-Hafidh Al-Andalusi asema katika kitabu chake At-Tamhid mujallad wa 6 safha ya 383 asema fi hadha alhadithi ibahatu ad-du'ai ala ahli al-kufri wa tahrimu as-sujudi ala quburi al-anbiya'i wa tahrimu as-sujudi. Sikiza maneno ya maulama, wa tahrimu as-sujudi, ndani ya hadithi hii kuna maana ya kuharamisha kusujudu. Tahrimu sujudi ala kuburi al-anbiya'i, kuharamisha kusujudu juu ya makaburi ya manabii. Kwa hivyo lokusudiwa ni juu, ndio mafuhumu ya ulama walivyofahamu. Haina maana kuwa ittikhadhu as-sujud, ittikhadhu al-maqabiri masjida ama ittakhadhu kubura anbiya'i masajid, maana yake ni kutia makaburi ndani ya msikiti ama kujenga msikiti katika makaburi. Sio maana walofahamu maulama. Maana walofahamu maulama ni kusujudu juu ya lile kaburi. Alafu akaendelea al-Imam Ibn Abdul Barr asema wakad zaama qaumun, na hakika wamedai watu, na zaam ni matiyatul kadhib, wamedai watu anna hadha alhaditha, kuwa hadithi hii yadullu ala karahiyati salati fil maqbara wa ila almaqbara. Wa zaamu, wamedai, zaama qaumun anna fi hadha alhadithi ma yadullu ala karahiyati salati, kuwa katika hadithi hii kuna dalili ya kuonesha kuswali katika makbara, sehemu yenye makaburi, ni makruhi. Hakusema haram, asema wamedai ni makruh. Angalia anajibu nini? Awajibu wale wanaosema kuwa ni makruh kuswali katika sehemu yenye makaburi. Asema walaisa fi dhalika indi hujja, na hakuna katika istidlal kama hiyo kwangu mimi hujja yoyote. Sikubaliani na maneno kama hayo. Waweza kuswali katika Sehemu yenye makaburi, na si makruh, sisemi ni haramu, si makruh kuswali katika sehemu yenye makaburi. Na lilasafi shadid, baadhi ya wanaojinasibisha na ilmu wanashindwa kutofautisha baina ya haramu na makruh. Utapata wakuambia makruh ni haramu, makruh ni haramu. Maulama wote waliogawanya wale hizi aksamu taklif wakasema makruh, haram, mustahab, walikuwa hawajui kama makruh ni haramu. Alafu masala ya kusema makruh ina maana haramu ni kauli ya madhehebu ya Imam Abu Hanifa, tena kauli moja tu, yani kuwa kuna karaha ambayo kwamba yamaanisha tanzih na kuna karaha ambayo kwamba yamaanisha tahrim. Lakini wote wale maimamu wengine wamesema makruh ni makruh na haramu ni haramu, ni tofauti. Isipokuwa kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa ndo wameigawanya ile makruh, na pia sio kwa wamesema makruh ni haramu, la, wamegawanya wakasema kuna makruh inayokuwa na maana ya haramu na kuna makruh inayokuwa na maana ile ya makruh. Imam Ibn Abdul Barr asema sioni umakruh wowote ulioko katika kuswali katika sehemu yenye makaburi. Vile vile al-Imam al-Baydawi, na nukuu nusus za maimamu ambao kwamba wamefahamu hizi ahadith, wasema lamma kanat, asema al-Imam al-Baydawi, lamma kanat al-yahudu wan-nasara, walipokuwa mayahudi na manasara, yasjuduna liquburi al-anbiya'i, wakisujudu katika juu ya makaburi ya manabii, ta'dhiman li sha'nihim, kwa kutaka kuwatukuza wale manabii, wayajalunaha qiblatan yatawajjahuna fi salati nahwahu, na vile vile wakiyajalia yale makaburi ni kibla, wakiwacha kibla wanachotekana wafate, wakielekea yale makaburi wakiyafanya ni kibla, na hakuna Muislamu yoyote alofanya jambo kama hilo akawacha kuelekea Al-Kaaba al-Musharrafa akawa anaelekea kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama. La, hakuna alofanya kama hivyo. Walofanya hivyo ni al-Yahudu wan-Nasara. Aendelea al-Imam al-Baydawi asema wayajalunaha qiblatan, wayafanya yale makaburi ni kibla, yatawajjahuna fi salati nahwahu, wanaelekea katika kuswali upande wa yale makaburi, watakhadhuha, wakayafanya authanan, ni masanamu, wameyafanya ni masanamu, wakawa wanayabudu, wanaelekea wakati wa kuswali, wanayasujudia juu yake kama walivyokuwa wakifanya wale mushrikina katika masanamu wao, wakiwaelekea wanapoabudu na wakiwasujudia juu yao. La'anahumun nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, baada ya kufanya mambo kama haya ndio Mtume akawalaani. Angalia hadithi inavyofahamiwa, ilivyofahamiwa na maulama. Kwa hivyo mujibu wa laana, sababu ya Mtume kulani haikuwa ni kujenga katika kaburi. La, mujibu wa laana ilikuwa ni kulisujudia lile kaburi na kulilekea kufanya ndio kibla ya kuswali. Wa manaa almuslimina an mithli dhalik, ndio akakataza Waislamu na mfano wa hilo. Huyu ni al-Imam al-Baydawi. Tumenukuu maneno ya al-Imam Ali al-Qari, tumenukuu ya Ibn Abdul Barr, tumenukuu ya Baydawi, tunukuu vile vile maneno ya At-Tibi. Huyu ni mmoja pia katika waliosherehesha Bukhari, asema katika Sharh al-Mishka safha ya pili, safha ya 235 mujallad wa pili, asema lamma kana al-yahudu wan-nasara yasjuduna liquburi al-anbiya'i ta'dhiman li sha'nihim wayaj'alunaha qiblatan yatawajjahuna fi salati nahwahu, walipokuwa Mayahudi na Manaswara wakisujudia makaburi ya manabii zao kwa kutaka kuwaadhimisha, kuonesha kuwa wana daraja ya juu, kwa tukuza daraja, wayajalunaha qiblatan, na wakiajalia wakiyafanya yale makaburi ni kibla, wayatawajjahuna fi salati nahwaha, wakielekea katika kuswali kuelekea hayo makaburi, fattakhadhuha awthanan la'anahum, wakayafanya ni authan, ni masanamu. La'anahum, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawalaani kwa kufanya mambo kama hayo. Wa mana almuslimina an mithli dhalika, akawakataza Waislamu kufanya mambo kama hayo. Wanahahum anhu, amewakataza nini? Kuyasujudia makaburi na kuyaelekea katika swala.
Alafu akaendelea akasema, amma man ittakhadha masjidan fi jiwari salih, ama anayeswali katika karibu na kaburi la mtu mwema, kama ni mtume, kama ni walii, lakini si juu yake, katika sehemu ambayo kwamba amezikwa, au swalla fi makbaratihi, ameswali katika ile sehemu ambayo kwamba amezikwa, wakasada bihi alistidhhara biruhihi, akawa amekusudia kwa kuswali kwake katika sehemu ile ile alistidhhara biruhihi au wusula atharin min athari ibadatihi, kutaka tu kudhihirisha ruhu salati katika sehemu kama ile, ama kutaka athari ya ibada iwe zitamwathiri mtu kama yule, kufika zile thawabu za ibada ambazo kwamba naswali pale ziwe zitafika athari zake. Mtu anaposwali huwa yuko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa athari ya zile hadhara akawa ataka zifike kwa yule alozikwa sehemu kama ile. La li ta'dhimin lahu, sio kuwa yuamtukuza yuamswalia yule aliyoko pale, watawajjuhi nahwahu, wala si kwa kuwa yuamwelekea yule katika kuswali, yuafanya ndio kibla. Fala haraja alaihi, basi hakuna matatizo yoyote anapofanya hivyo, anaposwali katika sehemu aliozikwa yule bwana, maadamu hamlekei akafanya ni kibla, na maadamu hasujudu juu ya kaburi lake. Haya ni maneno ya al-Imamu At-Tibi. Tukiwa tutanukuu maneno ya maulama tutakuwa hatumalizi. Tumenukuu baadhi haya na mengine mtarudi wenyewe mkaangalie yenye maana kama haya. Al-Qadhi Iyadh ametaja katika Ikmalul Muallimi mujallad wa pili safha 450, Al-Imamu Nawawi katika Sharh Sahih Muslim mujallad wa 3 safha ya 17, Al-Imamu Al-Qurtubi katika kitabu chake Al-Mufhim safha ya 128 mujallad wa pili, At-Tawrabashti katika kitabu chake Al-Mir'a Sharhul Mishka mujallad wa pili safha ya 419. Wote hawa ulama wamefahamu mafhumi ambayo kwamba ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alioikusudia, nayo ni kusujudu juu ya kaburi ama kulifanya lile kaburi kuwa ni kibla. Ndivyo walivyokuwa wakifanya wale Mayahudi wakati ule, sio kuwa walikuwa wakijenga misikiti kama wanavyofahamu baadhi ya watu, la. Na kama wangekuwa ni hivyo basi tungeona sahihi mahekali ni mengi twayaona. Je, kuna hekali lolote ambalo kwamba lina kaburi ndani yake? Umeona wapi? Kwenye kaburi la mtu fulani mwema wao wankwenda wakajenga hekalo pale? Hakuna. Kwa hivyo sio maana iliyokusudiwa. Ingekuwa maana iliyokusudiwa ni hivi, tungekuwa tumeona mahekalo yenye makaburi, lakini hakuna. Kwa hivyo ina maana iliyokusudiwa ni hii walioifahamu maulama, kulisujudia lile kaburi lenyewe ama kulielekea kulifanya ni kibla katika kuswali. Katika ilmu al-maani, katika zile ulum za balagha, wanasema ulama al-maani, jumla mbili zikija zikawa hazina atf katikati yake, haikuja harfu atfi, basi zinakuwa zina maana moja. La'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Maana ile ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid ndio hii ya la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara. Kwa hivyo laana kuwapata wao ni kwa kuwa walikuwa wakiabudu, wakiyasujudia yale makaburi, wakiswali juu yake. Nukta inayofuatia tutaelezea kujenga misikiti katika kaburi. Kujenga, kupatikana jengo katika sehemu ambayo kwamba ina kaburi. Yani leo tujenge msikiti alafu katika sehemu fulani kuwe kuna kaburi ndani yake. Nini hukumu yake katika sheria? Kuna baadhi ambao kwamba wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wakafanya hii ni dalili ya kuwa haifai kujenga. Wasema wameingiza makaburi katika misikiti, kwa hivyo haifai kujenga katika kaburi. Twasema hii ni maana makosa, na maana ya sawa ni kama vile tulivyoeleza.
Kulisujudia kaburi lenyewe ama kulifanya ni kibla. Yani hata kama kibla ni upande wa kushoto na kaburi liko upande wa kulia, basi wao wanaelekea kaburi, wanawacha kibla. Na isifahamike kuwa naharamisha kuswali ikiwa kaburi liko mbele upande wa kibla. La, sisi huwa hatuelekei kaburi, twaelekea kibla. Kaburi liwe mbele, liwe nyuma, liwe kulia, kushoto, halituhusu kaburi. Sisi twaelekea kibla. Makosa walofanya wale alyahuda wa nasara, walikuwa wanawacha kibla chao Baitul Maqdis, wanakwenda kuelekea kaburi. Kujenga katika kaburi inafaa kwa dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza, ijma'ul umma, ijma' ya umma kutoka karne za wakati wa masahaba mpaka kurun zile ambazo kwamba zinajulikana kwa ilmu na takwa, kurun ambazo kwamba zimetambua hii dini kisawasawa. Maulama wameafikiana kuingia makaburi yale matatu katika msikiti. Nini maana ya maneno yangu? Makaburi matatu: kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi la Sayyiduna Abu Bakr, kaburi la Sayyiduna Umar. Haya makaburi matatu yaliyoko katika chumba cha Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha yaliingizwa katika msikiti, na hakuna mwanachuoni yoyote aliyopinga kuingizwa yale makaburi katika msikiti, kwa kuwa haifai kuingia kaburi katika msikiti. Lazima tutofautishe, kwa sababu kuna baadhi wakwambia al-Imam Ibn Sirin ama Said ibn al-Musayyab hakuridhia, alikataa, hakuridhia makaburi kuingizwa katika msikiti. Taib, hakuridhia makaburi kuingizwa msikiti kwa kuwa makaburi hayafai kuingizwa katika msikiti, ama alikuwa na sababu yake? Rudi katika vitabu vya tarikh, vya ahadith, usome sababu ya al-Imam Said ibn al-Musayyab ambaye anajulikana kama kabiru tabiina ama sayyidu tabiina. Nini sababu yake yeye kutoridhika yale makaburi kuingizwa katika msikiti? Sababu ameibainisha, akatuambia ingekuwa ni bora yangewachwa vile yalivyokuwa, ili watu wanaokuja baadaye, ili Waislamu watakaokuja baadaye washuhudie nyumba ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa, namna Mtume alivyokuwa na zuhdi, namna Mtume alivyokuwa ameweka dunia nyuma, waone sehemu waliokuwa akikaa. Lakini baada ya kuingizwa katika makaburi na kurekebishwa na kunini, watu hawatojua namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akikaa. Kwa hivyo lengo la Said ibn al-Musayyab ilikuwa ni kuhifadhiwa athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ilikuwa ni zuhdi, watu waje baadaye waone Mtume alikuwa akikaa wapi. Halikuwa lengo ni kuingizwa katika msikiti makaburi. Na lau ingekuwa lengo ni kuingizwa katika makaburi, basi angelikemea, angelizungumzia, asingeswali katika msikiti ule, kwa sababu kuna makosa ndani, kuna kaburi, na lingepingwa na maulama wote waliokuja baadaye. Al-Imam Malik radhiallahu anhu alikuwa akitoa darasa pale katika msikiti wa Madina, na ndio imamu ahli al-Madina, na ndio alikuwa akisikizwa kwa kila jambo. Mbona hakueleza kuwa kuingia yale makaburi katika msikiti ni makosa? Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema Mtume huzikwa anapofariki. Pale alipokuweko akiwa ni mgonjwa ilikuwa ni chumba, ni jengo lile, ni chumba cha Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Sasa ikiwa kulijengea kaburi, kufanya chumba ama kuweka kuba juu yake haifai. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa yuko katika sakarati mauti, angeliwaambia masahaba na watu wake wamtoe katika chumba ili ndo afe nje, azikwe nje. Lakini yuko ndani ya chumba na yuko katika sakarati mauti, lakini yuko pale pale ndani na kuna jengo katika sehemu kama ile, wala hakuambia wamtoe. Ina maana ni kuwa haina makosa yoyote kupatikana jengo katika kaburi. Dalili nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari alikuwa ashatupa habari kuwa kaburi lake litaingia ndani ya msikiti, kwa hadithi anayosema ma baina kabri wa mimbari rawdhatu min riyadhil janna. Hadithi ina lafdhi mbili, kuna ma baina baiti na kuna ma baina kabri, na zote ni sawa. Ukisema baiti, ukisema ni kabri, zote ni sawa, kwa sababu baiti ndani yake ina nini? Nyumba ya Mtume. Si kaburi liko ndani ya baiti? Ni pale pale. Ukisema kabri, kabri iko wapi? Iko ndani ya baiti. Kwa hivyo yote ni sawa, na hadithi hii kwa lafdhi hii imethubutu kwa usahihi, ma baina kabri wa mimbari rawdhatun min riyadhil janna, kati ya kaburi langu na mimbari yangu kuna raudha min riyadhil janna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama ajua baadaye msikiti utakuja kupanuliwa, tayari ashatuthibitishia hapa kuonesha kuwa kaburi lake litakuja kuingia ndani ya msikiti. Kama ni makosa angesema hivyo. Dalili nyingine imethubutu kwa isnadi ambayo kwamba ni sahihi, hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bazzar katika musnadi yake na al-Imamu at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fi masjidil Khifi qabru 70 nabiyya, katika Masjid al-Khif kuna kaburi au makaburi ya manabii 70. Masjid al-Khif ambayo kwamba iko Mina ina makaburi. Mtume atuambia Masjid al-Khif, masjid ameita masjid, sehemu ya kuswali, pale kuna makaburi ya manabii 70. Sasa ingekuwa haifai kujengewa makaburi, ule msikiti Mtume angeuacha? Ingekuwa ameubomoa. Na kama haifai kuswali pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam angeruhusu watu waswali pale? Angewakataza. Lakini ameuita masjid, ina maana ni sehemu watu wanaswali na haifai kuswali pale. Sasa ikiwa kuna makaburi 70 pale na kumejengewa, ina maana ni sawa kujengewa makaburi, kujenga msikiti, kujenga kuba, kujenga yote, kuzungusha katika sehemu yenye kaburi haina makosa. Ikhtilafu iliyoko kwa maulama ni ile ardhi ni milki yako, si milki yako. Ardhi ikiwa ni milki yako, ruhusa, jenga utakavyo. Lakini ardhi, walivyofahamu maulama, wasema ardhi ikiwa ni wakfu, si milki yako, basi haifai kujenga, kwa sababu unatasarraf katika mali ya umma, ni makosa. Lakini ikiwa ni milki yako, jenga, hakuna makosa yoyote katika kujenga. Vile vile katika dalili za kuonesha kuwa yafaa kujenga katika kaburi ni hadithi iliyopokewa kwa isnadi ambayo kwamba haina udhaifu, inayosema kuwa Sayyiduna Ismail alayhi salam amezikwa katika Almasjid al-Haram, vile vile na manabii wengine. Tukiangalia katika al-Athar iliyopokewa na al-Imam al-Azraqi katika kitabu chake Akhbaru Makka, na vile vile Ibn Jarir katika kitabu chake kinachojulikana kile cha tafsiri, na Ibn Abi Hatim katika tafsiri yake vile vile wametaja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo kwamba anasema kana nabiyyu min bani al-anbiya'i, alikuwa mtume katika mitume, idha halakat ummatuhu, wakiangamia umma wake, lahika bimakka, huenda Makka, fayataabadu fiha nabiyu, akawa mtume kama yule atakaa katika sehemu ile ya Makka, awe atafanya ibada, wa man maahu, yeye pamoja na wale ambao kwamba wameamini na yeye, hatta yamutu fiha, mpaka afe katika sehemu kama ile. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya. Alafu akamalizia kusema famata biha Nuhun, akafa katika mji huo wa Makka Nuh, wa Hud na Hud, wa Salih na Salih, Wa Shuaib na Shuaib, wa kuburuhum, na makaburi yao, baina Zamzama wal Hijri, yako baina ya Zamzam na Hijri Ismail. Makaburi yao na sehemu hii baina ya Zamzamu na Hijri iko ndani katika haram ya Makka. Sasa ingekuwa haifai kujenga katika sehemu ya makaburi, ingejengwa ule Masjid al-Haram ikatiwa ndani hii sehemu ya Zamzam na Hijr, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia pale kuna makaburi ya manabii hawa aliowataja. Hii ni kuonesha kuwa yafaa kujenga katika sehemu yenye makaburi. Dalili nyingine, kujenga msikiti katika kaburi si jambo ambalo kwamba tumeanza sisi, wala si jambo ambalo kwamba wameanza maulama, wala si jambo ambalo kwamba ameanza Sayyiduna al-Imam Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatu ar-Rashid. Ni jambo ambalo kwamba limefanywa na maswahaba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hadithi zipo nyingi zinazothibitisha kuwa maswahaba walijenga msikiti katika kaburi. Leo tuambiwa alotia makaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar na Saidina Umar katika msikiti ni kiongozi. Kiongozi huyo alifanya jambo la makosa, akatia makaburi yale ndani ya msikiti na ilikuwa haifai. Sasa wote maulama